Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Muhammad Wadi Khamis, ni sheha wa shehia ya Tazari. Na leo hii ndugu zangu wananchi na wanajamii kwa ujumla, nimekuja na taarifa ya mwendelezo wa taarifa za ujenzi wa skuli ya msingi ya Tazari kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu hadi muda huu bado tunaendelea vizuri sana. Mafundi wetu wapo katika mchakato wa kuendeleza kazi katika hatua ya upigaji wa ceiling board, lakini pia wapo katika kazi ya uwekaji wa kifusi pamoja na kuweka zege katika madarasa na maeneo mbalimbali ya skuli. Ninachoweza kusema mbele yenu ni kwamba tunatoa shukurani za dhati kabisa kwenu wananchi, lakini pia kwa mafundi ambao wanasimamia na kuendesha kazi ya ujenzi katika hatua zote. Na kwa kweli kwa hatua hii ya mwanzo kutoka upigaji wa plasta ndani na nje imekamilika, na madarasa matatu katika madarasa sita tayari yameshawekwa floor, yani zege ya floor, lakini masuala ya kopra kwa wastani yote yamekamilika. Kwa sasa hivi kazi inayoendelea ni upigaji wa ceiling board, uwekaji wa kifusi madarasa matatu makubwa yaliyobakia, baadaye yawekwe zege kama ilivyokushawekwa madarasa mengine. Alafu hapo itakuwa imebakia kazi ya masuala ya umeme, tiles, ima tiles kwa upande wa vyooni, lakini tarazo kwa upande wa floor, lakini vile vile masuala ya milango na madirisha. Matumaini yetu endapo tutaweza kuisimamia na kuendesha kazi katika utaratibu huu ambapo inaenda sasa hivi, tunategemea tunaweza tukawahi muda muwafaka kwa kuanza masomo mwanzoni mwa mwaka ujao. Lakini kila penye mafanikio, ndugu zangu wanajamii, hapakosi changamoto. Kwa ukweli tunazo changamoto kidogo katika uendeshaji wa kazi yetu, na kubwa zaidi ni ushiriki mdogo wa wanajamii, pamoja na kwamba kazi ipo mikononi mwa wizara na wizara imempa mkandarasi na mkandarasi anafanya kazi, lakini mkandarasi na mafundi aliowaleta wote ni wageni. Ilitakiwa wananchi tuwe karibu nao, tuungane na kamati yetu katika kuhakikisha changamoto ndogo ndogo zinapotaka kujitokeza tunaziwahi kuzidhibiti mapema kabisa. Kwa kutokana na ushiriki mdogo, hata kamati pia nayo inaonekana kutokuwa vizuri sana katika hili. Kazi hiyo sasa hivi kwa asilimia kubwa inaonekana kusimamiwa na ofisi ya sheha, ofisi ambayo ina majukumu mengi sana. Si rahisi kuweza kupata muda wa kutosha kusimamia kazi na huku ofisi hiyo ikaweza kushughulikia masuala mengine mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo wito wangu kwenu wananchi ni kwanza kufahamu nini kinaendelea, lakini wakati huo huo ni kuwa tayari kutoa sehemu ya muda wetu, hata kama siku moja kwa wiki au siku moja kwa wiki mbili, angalau kupita tu katika maeneo ya kazi kwa muda wa nusu saa hivi, saa moja, ukawepo pamoja na mafundi kuwafariji na kuwapa matumaini. Na wakati mwingine kufika kwako kunaweza kukasababisha kukumbukwa ima kuonekana tatizo ambalo limejitokeza au na dalili ya kujitokeza, wewe kwa sababu ni mwenyeji ukaweza kusaidia utatuzi wake. Pale kazini kuna mambo mengi sana yanahitajika. Kwa mfano, kuna huduma ya maji safi na salama. Maji yale kupatikana kwake kunahitaji wenyeji uwepo, mwenyeji awepo, ajue wapi tutaweza kwenda kuunga pipe za maji na wapi tutakwenda kupata umeme wa kuweza kuyasukuma hayo maji mpaka yakafika. Tatizo hilo dogo tu linaweza likasababisha kuzuilika kwa kazi. Pengine mafundi hawana maji na hawana namna ya kufanya wakapata maji, na kwa sababu hakuna mwenyeji anaweza akafanya hayo, Wakuta kazi imelala kwa tatizo dogo tu. Wale wanaoweka kifusi mle ndani wanahitaji vibero vya kubebea, lakini kitokezea kibero kimepasuka mpira tu, jambo la kukipeleka mitaani kikatengenezwa baadaye kikarudi kwenye kazi, kama hakuna mwenyeji hawajui wapi wakipeleke, na utakuta kazi inalala. Na mifano kama hiyo, wale mafundi watahitaji chakula, namna gani kitapatikana chakula na vipi kitafika kule kazini waliko kwa wakati. Yote mambo hayo yanahitaji kusimamiwa. Nani wa kusimamia hili? Tutegemea kwamba wanajamii, wananchi wa shehia Tazari waweze kuyasimamia hayo ili kufika katika hatua mwafaka. Yote kwa yote, tunategemea kutokana na ushirikiano wetu wananchi tunaweza tukalifanikisha hili vizuri zaidi, lakini vile vile kutokana na ushirikiano huo tunategemea tukafanikisha mambo mengine mengi sana, ambapo shehia yetu hatua kwa hatua tunategemea iwe inaanza kupiga hatua kuelekea mbele kutoka darasa sufuri tulipo sasa hivi, angalau kuanza darasa la kwanza katika mwaka 2025, na hii iwe tunapanda mwaka hadi mwaka. Kama tutaanza na darasa la kwanza hadi la pili kwa mwaka 2025, basi baada ya mwaka mmoja au miaka miwili tuwe tunapanda, baadaye tuwe angalau tumekamilisha elimu ya msingi. Tupambane kuhakikisha kwamba pia tunao madarasa ya kuweza kusomesha watoto wetu elimu ya sekondari, bali hata sekondari ya juu kwa baada ya miaka kadhaa. Haya ndiyo malengo yetu tuliyojiwekea kama wananchi na wapenda maendeleo katika shehia yetu. Tunategemea uungwaji mkono wenu wananchi. Mkihakikisha kwamba mnaunga mkono fikra hii, basi mnafikiria au mnaungana nasi katika kufikiria kuiona Tazari iliyobadilika katika masuala ya kimaendeleo, ikiwemo katika nyanja hii ya elimu, lakini na nyanja nyingine mbalimbali, umeme, lakini mambo ya mazingira, lakini mambo ya afya na kadhalika na kadhalika. Yote hayo yanawezekana tutakapokuwa tayari kutoa ushirikiano. Baada ya hayo niseme asanteni sana, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.